Nikaingia kwa salvation na ni kama haikuenda vizuri na mimi. Sasa mwenye alikuwa amenishikilia kama mama wangu wa kiroho niambia nikienda kwa mtumishi mwingine vitu zangu zote zitaisha.
Alikuambia aje? Yule alikuwa pastor wako ama nani? Ha? O mtumishi mwingine akakwambia aje?
Akaniambia as long as ni yeye ameniombea wokovu na niko chini yake, ile wakati nitaamka niende kwa mwingine, kila kitu yote ameniombea itaisha, kazi, watoto.
Eh. Yes. Oh.
So kila siku ilikuwa tu ni kupeana tu pesa, kupeana pesa, kupeana pesa. Nimeishiwa kabisa mpaka hata sina.
Usijali mama. Unajua vitisho kama hizo sio mzuri. Sisi tukisema hivyo wale watu tumeombea. Wangapi mlikuwa Pipeline Crusade? Wangapi mliona tuliombea watu wokovu? Na si wote walitufuata. Sema amen. So kuambia mtu ati ile nimekuombea ukitoka ati utaishiwa, hiyo ni vitisho ya hiyo si Mungu. There's no God there. Sema amen. Mimi nikikuombea ukiona msaada wako kwangu umeisha, you can go anywhere, na siku moja tutakutana na Yesu atatawala. Simple and clear. Sema amen. Hata si watu wote wale nimeombea, hata wale wanakujanga kila Sunday, mkijazana hapa hamtajaa. So lazima Mungu akupatie break. Leo uende kwa huyu, kesho kutwa ukuje tena kwa huyu. Hivyo tu. Lakini kutisha mtu kumwambia ukienda kwa mwingine, wachana na mambo ya mchungaji. Sawa? Sahau kabisa mambo ya mchungaji. Mimi nitakuombea utafanikiwa. Sawa?
Zangu zote ziliisha.
Ndoa uliolewa ngapi?
Nimeolewa mara mbili. Ya kwanza iliisha 2012, ile ingine imeisha mwezi wa sita kabisa ya last year.
Last year.
Mpaka nimepigiwa simu na mwanamke mwingine Saturday akaniambia mimi ndio niko na bwanako na mimi huyu ndio bwanangu, msahau kabisa.
Mlikuwa mmekaa muda gani na bwana yako?
Hii ndio mwaka ya 10 kutoka 2014.
Na mwanamke anakupigia na kuambia sahau bwana yako.
Amesema pia alipata mimba yake sijui 2015. Aliongea tu mambo mingi, akasema mimi niko na pesa, wewe huna kitu, weka hapo, bwanangu sasa ni wangu, bwanako sasa ni wangu.
Na bwana yako mnaongeanga?
Mimi najaribingi kumpigia, alini block, ameni block.
Mna watoto wangapi?
Niko naye na mtoto mmoja, ule mwingine niko naye na watoto watatu.
Na huyu bwana kuna kitu naonyeshwa. Huyu bwana wewe ndio bibi yake wa kwanza? Si alikuwa ameoa?
Hapana, si mimi. Alioa wakaachana 2012. Mimi nilimpata na alikuwa anadanganya, maisha yake ni kudanganya. So nilikuja kupata alikuwa ameoa na wakaachana.
Tumrudishie huyu ama tuachane naye? Unataka bwana yako? Ama umesha move on? Mnasemanga ku move on, eh?
Sijawahi move on na
Ku move on maana yake ni?
kupata mtu mwingine.
Oh, kupata mtu mwingine. Hiyo ndio ku move on.
Hiyo ndio ku move on. Yes.
Na ku move reverse
Ku move rivers ni kama uendelee, ni kama unamtrust ni yeye atakusaidia.
ni kama uendelee. Hiyo ni ku move reverse.
Yes, ni kama ai, nataka ku move forward.
So wewe unataka reverse ama on? On.
Yes, na mimi niliokoka na kutoka niokoke ikakuwa anipendi kabisa juu ya wokovu. Na mpaka akiona huyu mama akiniitisha pesa kila saa akakasirika.
Sasa tukurudishie huyo bwana ama move on?
Sitaki ku move on, hiyo ni maisha gani ya kuolewa kila saa?
Unataka huyo bwana arudi?
Kama mtumishi anaweza rudi na arudi.
Yes.
Na arudi akiwa mzuri na akiwa anipingi kwa maombi.
Yes.
Akuje tu akiamini.
Mumekaa naye muda gani? 10 years.
Kutoka 2014.
Na ni sababu gani ilisababisha aende?
Sana sana alikuwa ana complain juu ya mimi kutoa. Juu kila kitu naitishwa na huyo mchungaji, nilikuwa natoa mpaka tunabaki bila.
Ana complain wewe ukitoa kanisani.
Si kwa kanisa, sijai enda kwa madhabahu yoyote. Nilikuwa tu na mchungaji alikuwa tu akinifuata. Sijai enda kwa kanisa yote, huyo mchungaji alinikataza.
Nauliza, huyu mchungaji alikukataza. Alikuwa na kanisa?
Nilikuwa nasikia alikuwa na kanisa kitambo, lakini tukikutana alikuwa tu amerudi kwa wokovu, ameokoka, so tulikuwa tunashirikiana kuomba. Na kwa sababu anasema ako,
Ngoja kwanza, mnashirikiana kuomba akiwa wapi?
tunaweza kutana, tunaweza omba kwa simu, vitu kama hizo. Mimi sikuwa na kanisa yoyote kutoka 2021. Sijaingia kwa madhabahu.
So alikuweka,
Ile kanisa naangalianga ni wewe ukihubiri. Hata nikimuelezea venye nasikia mahubiri yako na venye nasikia mafunzo yako, huwa namuelezea tu apostle amesema watu wanafaa kutoa hivi. Na ile kitu kingine najisomea tu Biblia. Sijaienda kwa madhabahu yoyote.
so yeye tangu 2021 Ye lakini hana kanisa.
Yeye anakuanga kwa madhabahu. Ana kanisa yake personal.
Anashiriki wapi?
Anashiriki kwa pastor mwingine Kiambiu.
Na ukawa mjinga hiyo kiwango.
Nilikuwa mjinga, lakini nilikuwa naogopa juu ya threats.
Yeye anakupatia threat.
Yes.
Huyu hata si pastor.
Roho wa Mungu amesema utoe 5,000 sahi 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 na isipite saa 10 natoa.
Anakuambia hivyo.
Mpaka nakopa. Watoto wangu wakienda shule kila mtoto mlipie fare.
Ako na bibi.
Ako na ni mwanamke.
Ni mama. Ako na bwana. Na yeye anaenda
Lakini huyu bwana ako tu hivi mpaka waliachana.
Ana bwana. Huyu hawezi kaa na bwana.
Sasa.
Yaani anakuambia ukienda kwa kanisa ingine wewe kwisha. Na anakuambia ni yeye kusema kwako.
Yes.
Akikuitisha kwambia isifike saa 10.
Hata ananipatia masaa.
Na unakuwa mjinga hivyo.
Mpaka nakopa, nimeishiwa apostle, sina. Sina mpaka hata sijui nitaenda kazi aje, sina.
Na bwana yako anajua huyu mama.
Yes, huyu mwenye niko naye anajua, ndio maana alisema mimi siwezi shirikiana na huyu. Kaa tu na yeye na nimekuachia yeye. Hivyo ndo alisema.
Hata huyu ndiye amekufukuzia bwana. Kwanza tufukuze yeye huyu mama.
Hata alisema, hata alikuja kwangu maombi na akasema hivi ndio wachungaji tunafukuzanga mabwana wenye wako na shida.
Ha?
Sasa hiyo nilikuwa nimepokea pesa fulani tulikuwa tunaombea. Hiyo pesa nilikuwa nimepokea pesa ingine tulikuwa tumeombea na yeye.
Mlikuwa mmepokea?
Ilikuwa 250,000. Akaniambia hiyo pesa Roho wa Mungu amesema usifanye kitu yote yako nayo. Tolea Mungu venye atakuamuru.
Yote.
Sina, yote nimetoa.
Ukampa yote.
Nilikuwa nampea kiwango kiwango hivi.
Kidogo kidogo.
Watoto wako wanaenda kukufa, mtoto wako ako na hii, mtoto wako ako na hii.
Oh, ni wale wa kutisha, naona ukikufa. Naona.
Lazima uvalishwe hii kanju na hii kanju lazima ulipie hii, hizo vitu zote.
Anakuvalisha mpaka kanzu.
Si nimevalishwa mpaka kanju.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mkamba.
Na kuko watu mani hata na kamba.
Ninaye mutuma na kuocheana ngienda kuka ngiwa maisha yako itaishia hapo. Hata kazi yenye niko nayo.
Oh, ukimwambia unakuja anakuambia maisha ita.
Imebidi niingie kwa fasting ndo nifunguke. Kutoka January venye ilianza niliingia kwa fasting, nikaambia Mungu nifungue. Na kuna wakati nilienda kwa pastor mwingine, nilikuwa nimeenda kwa harambee kutolea, kwa harambee ya kanisa yao.
Yes.
Nikaenda kuwatolea kitu wajenge kanisa.
Yes.
So pastor mwenye wako hapa akasema mwenye anafeel anataka maombi akuja ombewe na huyu pastor mgeni. Mimi nikaenda kwa pastor. Huyu pastor alisimama akanishika mkono akacheka mara tatu, kicheko ya ndani. Yaani amenishika hivi anaomba lakini anacheka. Nikashangaa pastor amecheka nini? Kumaliza mwingine.
Mpasta mwingine ama ule?
Sasa venye nitoka hapo mama akaniambia kuja hapa. Akanitetesha, akaniambia maneno na alikuwa ananitetesha.
Sasa huyu mama ulienda kanisa huyu mama.
Mahali anashiriki.
Oh, ni huyu mama tu, sio huyu pastor. Ni huyu mama labda ndiye alisema wewe. Hai.
Sasa ameniweka hivi.
Ngoja kwanza. Wewe ni mjinga hivyo? Hata wewe unakaa suspect. Wewe ulienda kwa nani?
Mimi
Nauliza wewe.
sijaenda mahali, Pastor.
Na wewe?
Sijawahi enda mahali.
Na wewe Katuli Langi.
Hapana.
Na wewe?
Sijawahi.
Na wewe?
Sijaenda.
Yaani mtu akufanya hivyo, hapana. Inua mkono sema kila mtego ya kishetani. Nilikwambia ukitaka kufuata pastor, fuata pastor ako na madhabahu. Sema amen. Tell your neighbor, fuata pastor ako na madhabahu.
Fuata pastor ako na madhabahu.
Simple. Mimi nikikupata kwa pastor ako na madhabahu sina shida. Sema amen. Sema amina. Tuko pamoja. Lakini pastor hana madhabahu, hana washirika, hana wazee wa kanisa, hana wamama, hana mahali unaweza enda kuabudu. Hao ndio Paulo alisema wanaabudu Mungu asiyejulikana. Mama pole sana. Umepoteza mali yako yote.
Kila kitu.
Mungu atakurekeshea yote. Mungu atakurekeshea.
Ni kama mimi nikiomba nilikuwa naona ni kama anafunga.
Wanafanyanga hivi, wanafanyanga hivi.
Biashara nilikuwa nazo.
Hao ni wale wanatembeanga kwa manyumba za watu.
Ndio hiyo.
Wanaenda wanachimba, wanakuambia umechimbiwa kitu hapa, umewekewa kitu hapa, hata anaweza akakuuma akatoa kitu. Wanawekanga mende huku ndani ama ile kingolondo huku ndani. So akikuja anakuambia ninaona kitu hapa, anakuuma, akitoa anafanya anaweka chini.